Nirudi kwenu nyinyi wakaka ambao ndio waoaji wa hawa wanawake wawili, watatu, wanne, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha wafanyiwe uadilifu. Na wasipofanyiwa uadilifu, mtu ambaye akiona yeye uadilifu hauwezi, basi awe na mwanamke mmoja. Kwa nini huwa mnapenda kuwagombanisha hawa wanawake? Unapoona kwamba hawa wanawake wameelewana, wewe ukawagombanisha, hiyo sio sawa. Una wake zako wawili wapole, maridadi, mashaallah, wanaelewana vizuri, basi utafanya ufyukunuku, utafanya juu chini, chini juu, uhakikishe unawagombanisha ili wewe tu uweze kufanya mambo ya kwako. Hii inaitwa ni kukosa confidence, kukosa kujiamini. Mwanaume anayejiamini anatakiwa asimamie familia yake vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake, manake ni kwamba anajua kazi yake wapi ameipandikiza. Anafahamu kwamba alipopandikiza kazi yake ni kwamba amepandikiza katika njia ambayo yeye ameiandaa halisia. Sasa sisi tunakwama wapi? Ni kwamba utakuta huyu ana wake wawili, ana wake watatu. Kwanza atachukua la huku, atapeleka huku, atachukua la huku, atapeleka huku. Haifai, hiyo sio sawa. Kuchukua jambo la mke mkubwa, la mke aliyetangulia ukapeleka kwa mke wa kati, la mke wa kati ukapeleka kwa mke mdogo, hiyo sio sawa. Huo sio Uislamu wetu. Lakini hata kama unataka kusema au unataka kuzungumza ya kwamba mtu aweze kujiongeza mahala fulani, wewe si una wake wawili, kwani lazima wote wafanane tabia? Huyu yeye mazingira yake kalelewa ni mtu wa kabila fulani, katoka kabila fulani, hajazoea hayo mazingira. Usitaki kumfananisha mtu wa Zanzibar akafanana na mtu wa Upareni, haitakuwa sawa. Huku utakavyovikuta vya huku viache huku huku, ukikuta vya huku viache huku huku. Ya nini unagonganisha vichwa, unawagonganisha wake zako, kisha baadaye oh, wanawake hawasikii? Hiyo sio sawa. Lakini pia kitendo cha kuwa mmoja unamnyongesha na mmoja unamnyanyua, kweli Mwenyezi Mungu amesema hivi, hamtoweza kufanya uadilifu baina ya wanawake wawili hata kama mtajitahidi. Lakini pia unatakiwa uwe na kaaba kama mwanaume, usioneshe wapi unaelemea. Maana ya kupewa ili dude la hapa, wanawake hawajapewa ili dude la hapa, mmepewa nyie wanaume, ni kwamba Mwenyezi Mungu anajua mna vitu unaweza kuhifadhi. Ndiyo. Kakupa sauti nzito, kakupa kifua kinene, kakupa koromelo ili nene, kakupa mishipa minene ya kwamba unaweza kuwasimamia wanawake. Kinachowafanya wewe kuwatenganisha na kuwagonganisha maana yake nini? Mwenyezi Mungu hapendi, tumuogope Mwenyezi Mungu. Nyinyi ndio chanzo cha hawa wanawake kugombana kisha kufumuka matalaka na watoto kutelekezwa. Dini ya Mwenyezi Mungu inaingia kasoro. Lakini kumbuka kumdhikisha mwanamke mmoja kwa makusudi, kisha mwingine ukamnyanyua mbele yake ukamdharau, japokuwa huyu ananyamaza, lakini kumbuka Mwenyezi Mungu huo ni mtihani ambao amekupa. Unatakiwa usimamie vizuri. Hata kama hamtoweza kufanya uadilifu, Mwenyezi Mungu anasema, lakini sio huyu unamfurahisha kwa maksudi, huyu unamkera kwa maksudi. Hata kama huyu humpendi sana, huyu unampenda sana, lakini kuna kitu huyu mmoja anakufanyia kizuri kuliko huyu unampenda. Because no one is perfect. Hata we kakangu haujatimia, una mapungufu yako. Kwa nini unataka wake zako wote wawe wanatimia, hawana mapungufu? Hiyo sio sawa. Kuwagonganisha wake zako kwa ama kutoa maneno huku ukapeleka huku, au kuwagombanisha kwa kuwalinganisha, au kumdhikisha mmoja na mwingine kumnyanyua, kwa kweli hiyo sio sawa. Utatoa huku, mwenzio anajua kuoga, mwenzio anajua kupika, mwenzio anajua hivi, basi huyu anajua kuoga, anajua kupika, anajua hivi, huyu hapa na yeye anajua kulima, anajua kudeki, anajua kufyagia. Hakuna mtu anayejua yote. Wewe Mwenyezi Mungu kakupa tunu hiyo ya kuweza kuoa wanawake zaidi ya mmoja, kakupa faraja hiyo. Wewe unataka kuikanuka neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa kumwambia kwamba Mwenyezi Mungu umekosea mimi kunipa uwezo wa kuoa wanawake wanne, nitawagonganisha, nitawagombanisha, nitawatukanisha. Kweli hiyo niyo sawa? Sio sawa. Tumuogope Mwenyezi Mungu. Wale nao ni viumbe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anakusema msiwatendee uovu wanawake. Yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala Allah amewatetea wanawake. Wewe unawadhikisha ili iweje? Kutwa kuwasubukua wanawake we, wanawake we, wanawake wake zangu, ukikaa kijiweni wake zangu wanagombana. Wewe ndiye unayewagombanisha. Mwenyezi Mungu ana mpango kukuumba wewe ni mwanaume ambaye unaweza kuwakusanya wanawake wamoja sehemu moja. Hemu tuone hizi nafasi zetu. Mwenyezi Mungu hakuichukua nafasi hiyo akaipeleka kwa mwanamke kwa sababu kaona mwanaume ndio anaiweza. Wewe kwa nini unafanya vitu vya ajabu ajabu? Unataka kumwambia Mwenyezi Mungu amekosea? Unataka kumwambia Mwenyezi Mungu mipango yake haiwi? Hapana, hiyo sio sawa. Ni kwamba tunatakiwa tuwe na tabia njema katika ndoa zetu, iwe mwanamke iwe mwanaume. Ewe kakangu, Mwenyezi Mungu amekupa neema ulionayo ya wake wawili, watatu, wanne, basi acha kuwagombanisha wake zako. Kugombanisha wake zako hiyo sio sawa.